Kuna wakati ambapo maendeleo ya mitandao ya kijamii inakuja kuondoa ule utu kabisa wa kibinadamu ambao tulitakiwa kuwa nao. Kuna kipindi inafikia ubinadamu unakuwa kazi kabisa na unatufanya watu kushindwa kuamini ama kusaidiana pale ambapo magumu yanatufika, jambo ambalo si zuri kabisa. Sasa hivi karibuni BekaFlavour, msanii wa Bongo Flava, aliweka wazi kwamba alipata ajali na gari yake. Anasema bahati mbaya hakuelewa imekuwaje, ila alikuja kushtuka tu yupo katikati hapo ambako alikuwa ni kama katikati ya kiuchochoro hivi na tayari amegonga baadhi ya kuta. Alafu alichomshukuru Mungu ni kwamba alitoka salama, hakuumia kabisa. Sasa leo pia ameshare na ndugu zake posti nyingine ambayo ameweka posti ya gari yake ikiwa maeneo ikifanyiwa matengenezo, na ameweka posti, I mean picha nyingi nyingi ambazo mafundi wanaendelea kushughulika na gari yake fulani hivi aina ahari nadhani nyeusi, alafu ikishughulikiwa ama ikifanyiwa repair. Sasa katika caption ambayo ameiandika, ameandika ujumbe mzito sana ambao baadhi ya watu wenye utu, watu wasanii mbalimbali, wakiwemo kina Alikiba na watu wengine, hususan Alikiba, ni watu ambao wameguswa sana na kuonyesha dhahiri kwamba si vema kwa hiki ambacho amekiandika BekaFlavour alivyolalamika mpaka kupita kawaida. Amezidi tu kuwaasa binadamu kwamba utu ubaki pale pale na tuzidi kufanyiana mema. BekaFlavour yeye aliandika hivi: kumradhi, na posti hii kitu sio kama napenda, no, ni katika kuwaaminisha tu wale ambao waliamini kuwa hii kitu ni kiki. Jamani, Watanzania tulipofikia ni pabaya tena sana. Yaani kila mmoja wetu huko aliko ameshaaminishwa kuwa kila kitu kimtokeacho mtu anayeitwa msanii basi ni kiki. Da, inaumiza sana. Hii kitu sio nzuri kabisa yani. Ipo siku mtu atapata shida ya kweli kabisa na asipate msaada kutoka kokote kule kwa kuamini amefanya kiki. Aisee, ni hatari sana huko tulikofikia. Na niwajuze tu, niliposti sio kuwa nilitaka msaada kwa mtu labda nisaidie, hapana. Kwa hapa najaribu kutuambia kabisa kwamba alichokiposti si kwamba alikuwa anahitaji msaada kwa mtu amsaidie, hapana. Aliposti tu kuwajulisha baadhi ya watu wake. Maana aliendelea kuandika kwamba niliposti kuwajulisha tu wale ambao ni fans wangu, akimaanisha wafuasi wake wa kweli kweli, wajue kuwa mpendwa wao nimenusulika na kupoteza maisha. Basi wajumuike na mimi kwenye maombi na si kingine. Mimi sio mtu wa hizo mambo mnazoziita sijui kiki, sijui nini, sio kabisa. Mambo zangu si kiki kabisa. Mimi kazi yangu ni kutoa muziki mzuri tu basi, mashabiki zangu wa enjoy. Lakini pia siwalaumu sana wafuasi, kwa sababu sisi wenyewe wasanii baadhi yetu ndo tulipambania sana hii kitu inaitwa kufanya kiki ili muziki yetu au kazi zetu ziende, na haya ndiyo matokeo yake. Akacheka hapa akasema okay, tuachane na hayo mambo, tumshukuru Mungu kwa pamoja. Firstborn album coming soon. Mungu ndio mlinzi wa maisha yangu pamoja na kazi zangu. Nyie mafedhuli mnajisumbua bure tu, watafuteni wengine sio mimi. Na hapa alimaliza hapo, ndivyo alipomaliza caption yake kwa kuandika maneno kama hayo. BekaFlavour kupitia ujumbe huu anatukumbusha baadhi ya wasanii ambao wanaamini kutengeneza kiki kutafanya wao the peak, lakini turudi katika uhalisia juu ya lengo ya ujumbe wake ambao ameweka wazi kwa jamii hapa. BekaFlavour moja kwa moja ni dhahiri kwamba anajaribu kuijulisha ulimwengu kwamba si kila kitu kimtokeacho mtu basi huwa anakifanya kwa makusudi ama ni kiki ya wazi kabisa. Hii ni dhahiri kwamba ubinadamu unatutoka kabisa.
Inafikia hatua tunakuwa hatuna umoja tena. Of course ni wasanii wengi sana walioumizwa na tukio la BekaFlavour na walitoa pole kwa sababu ilionyesha dhahiri kwamba kuna imani za kishirikina ambazo zilihusika. Mtu ghafla tu aka feel like dizzying, then anakuja kujikuta yuko maeneo kama hayo, tayari ajali imeshatokea. Na miongoni mwa watu ambao waliguswa sana alikuwepo Roma, na alicomment, alitoa pole hizo business, walitoa pole akina Harmonize, Alikiba, na wasanii wengi wakubwa walitoa pole kwa BekaFlavour, huku wakimsisitiza na kumsihi kwamba aendelee kupambana, aendelee kumwomba Mungu. Mungu ndiye mweza wa kila jambo. Sasa speaking of this kind of accident, wengi huwa tunachukulia poa, na alichokisema BekaFlavour ni kweli kabisa, miongoni mwa vitu ambavyo vimechangia wadau wengi wa muziki au wafuasi wengi wa muziki kutoamini tena wasanii wao ni kutokana na matukio ambayo wasanii wamekuwa wakiyafanya. Kwa mfano, juzi kati tu hapa tulikuwa na tukio ambalo wengi limewakasirisha na kuwaudhi sana, la huyu kijana ambaye yuko The Mafik, ambaye iligundulika ama ilionekana kama amefariki, amepata ajali ya pikipiki na amefariki dunia, jambo ambalo wengi limewaumiza vibaya mno. Na kinachoumiza ni kwamba yeye mwenyewe hajasimama kuthibitisha wala kukanusha swala hilo, amenyamaza. So inamaanisha kwamba na yeye yuko sawa tu na hicho kitu ambacho kimefanyika, jambo ambalo si zuri, si rafiki na si bora kabisa kwa industry yetu, kwa sababu vijana wana nguvu na tunatakiwa kufanya mambo mengine kabisa. Na hizi kiki za ajali ama watu kupoteza maisha pia zimefanywa na wasanii wengi sana. Kuna mmoja pia alijizushia kufa kabisa, msanii wa Singeli. Sipendi sana tuendelee kulizungumzia hili swala, lakini liliwaumiza watu wengi sana. Lakini je, unaamini kiki ndio itakayomfanya msanii awe pale juu kabisa? Sidhani kama ni sahihi, ila kiuhalisia wasanii wengi kwa umoja wao waliungana pamoja kumpa pole BekaFlavour. Lakini pia hii kitu imekuwa ikipingwa na wadau wengi wa muziki kwamba kiki si lazima, japo kuna kiki positive ambazo sometimes zinaweza zika bring out positive impact, kwamba ikawa na matokeo chanya kwa jamii husika, lakini si kwa kiki za namna hii ambazo kwa namna moja ama nyingine bwana zimekuwa kama tuseme ni changamoto sasa kwa wasanii wetu, kwa sababu twende mbele turudi nyuma, sidhani kama inazidi kuwaweka kwenye ramani nzuri, kwa sababu saizi asilimia kubwa ya Watanzania bwana ni wasomi, asilimia kubwa ya Watanzania wanajitambua, asilimia kubwa ya Watanzania hawaendeshwi wala hawakimbizwi tena na teknolojia. Na si Tanzania peke yake, kwa sababu music inavuka mipaka ya Tanzania. Watu saizi hawapendi vitu ambavyo havina maana. So tuendelee kumwombea BekaFlavour, ashukuriwe Mungu kwa sababu yuko salama na ameonyesha hiyo gari ambayo imeharibiwa ya kwake akiifanyia matengenezo, huku akisisitiza kabisa yeye si mtu wa kiki kabisa. So watu wazidi kumwombea na aendelee kufuatilia muziki wake. Amesema albamu inakuja hivi karibuni ambayo inaitwa Firstborn, ni album yake mpya. So pia naomba mashabiki zake wampokee vema. Nini maoni yako juu ya tukio hili la kusikitisha tuseme kwa uhalisia? Dondosha comment yako hapo, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele ili uweze kupata video zetu punde tu zinapopandishwa hewani. Mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa Hatua TV, usisahau kushare, kusubscribe pamoja na kuturn on notification, pia kudondosha comment yako. Hatua TV with you everywhere.